Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ni wakati mwingine tena tunaingia kwenye kipindi cha neno, tunaingia kwenye kujifunza neno la Mungu. Basi ninaomba kila mmoja aliye na daftari na kalamu yake pamoja na Biblia yake aandae ili tukapate kujifunza kile ambacho Roho Mtakatifu amekiandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Kabla sijaingia katika neno, tena kuomba kwa ajili ya neno. Baba mtakatifu, mtakatifu, nasema asante kwa neema na uaminifu wako. Nasema asante kwa neema na nguvu zako. Roho Mtakatifu, ninakualika sasa, ninakukaribisha sasa ndani yangu ukaniongoze, ndani yangu ukazungumze na kusema na kusanyiko lako mahali hapa. Roho Mtakatifu, ukanipe neema na uweza, neema na nguvu, neema na mamlaka yako, e Bwana. Pia achilia usikivu wa kiroho juu ya kusanyiko hili, wakapokea kile ambacho umekiandaa. Tazama mahali hapa kuna maelfu ya watu ambao wamekusanyika ili kusikia kile ambacho umekiandaa kwa ajili yako. Najua una kusudi na mmoja katikati hao Baba, katika kumfungua na kumponya na kumbariki, e Bwana, na kushukuru, maana wewe unawaza mema juu yetu. Baba Mungu, nasema asante kwa neema na uaminifu wako. Nami Baba najikabidhi mikononi mwako, pia nakabidhi watu walioko mahali hapa, e Bwana, maelfu haya ya watu, e Bwana, mahali hapa, e Bwana, nakabidhi mikononi mwako, e Bwana. Nasema asante kwa neema na utukufu wako, na ukatupe neema ya kutembea pamoja na wingu lako Baba, nikiomba na kuamini wote tuseme amen. Basi mbarikiwe sana. Ujumbe leo unasema ya kwamba moyo wa Injili, moyo wa Injili. Ujumbe leo unasema ya kwamba moyo wa Injili. Najua kuna mioyo ya aina mbalimbali, kuna mioyo tofauti tofauti, japo wanadamu tumefanana kwa viungo, kwa muonekano, lakini kwa tabia na mienendo tumetofautiana, na hata pia kwa mioyo tumetofautiana. Lakini siku ya leo tukajifunze kwa habari ya moyo wa Injili, au mtu mwenye moyo wa Injili ndani yake, kwa sababu kuna wako ambao wana mioyo ya uzinzi ndani yao, wana mioyo ya usengenyaji ndani yao, wana mioyo ya uongo ndani yao, wana mioyo ya utapeli ndani yao, wana mioyo ya wizi, uuaji na ujambazi ndani yao, wana mioyo ya uasherati, wana mioyo ya tamaa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Ila asubuhi ya leo nataka tukaufahamu ama kujua moyo wa Injili ndani ya mwanadamu. Ukiwa na moyo wa Injili ndani yako, kuna matunda ambayo utapokea, kuna faida ambayo utaipata, kuna neema ambayo utaipokea. Kila mwenye moyo wa Injili ndani yake katika ufalme wa Mungu anaheshimiwa sana. Katika ufalme wa Mungu amepewa cheo kikubwa sana. Mbele za Mungu amepewa nafasi kubwa sana. Moyo wa Injili. Watu wenye mioyo ya Injili ni watu wa namna gani? Au mtu mwenye moyo wa Injili ni mtu wa namna gani? Cha kwanza ni mtu ambaye anayesema kweli ya Mungu. Cha kwanza ni mtu ambaye anayetangaza kweli ya Mungu. Ni mtu ambaye anayetembea katika njia za Bwana. Ni mtu ambaye anayeshuhudia watu wengine na kuwaokoa na kuwaleta kwa Bwana.
Anatamani kuona wengine wakipokea neema aliyoipokea. Anatamani kuona wengine wakibarikiwa kama jinsi alivyobarikiwa. Anatamani kuona wengine wakipokea uzima wa milele kama jinsi alivyopokea. Ni moyo usio na hofu na mashaka ndani yake. Ni moyo usiyetazama mazingira. Ni moyo usioangalia ni magumu kiasi gani, ni maumivu kiasi gani ambayo unayapitia. Huo ndio moyo wa Injili. Umejawa na ujasiri ndani yake, umejawa na uhodari ndani yake, umejawa na tumaini kubwa ndani yake. Hata kama mtu wa moyo wa Injili ndani yake akapita kwenye magumu kiasi gani, hawezi akaiacha Injili ya Kristo. Akapita kwenye mateso makubwa kiasi gani, hawezi akaiacha Injili ya Kristo. Hawezi akaiacha kuitangaza Injili mataifani, Injili kwa watu, Injili kwenye makusanyiko ya watu. Hata kama amelala njaa, hata kama amebaki peke yake, atasimama kwa ujasiri, atatembea kwa ujasiri, atahubiri kwa ujasiri, atafundisha kwa ujasiri, atanena kwa ujasiri, pasipo kuogopa watu, pasipo kuogopa mazingira, kwa sababu ndani yake ana moyo wa Injili. Ndani yake ameubeba moyo wa Injili. Ajaposemwa hatojali, ajapochekwa hatojali, ajaposimangwa hatojali, ajapoachwa hatojali, ajapokimbiwa hatojali, bali atamtazamia Mungu aliye hai, ambaye amempa hiyo neema ya Injili, amempa huo moyo wa Injili, amempa hiyo neema ya wokovu. Kwa lazima atatembea katika njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Lazima atatembea sasa na Mungu jinsi anavyotaka, kwa sababu ndani yake ameubeba moyo wa Injili ambao Yesu alikuwa nao. Yesu alitembea nao. Alipopita kwenye magumu alisema wewe ni Baba. Alipopita kwenye maumivu alizidi kumtukuza Mungu. Pia akawaacha wanafunzi wake, nao pia akawabebesha huo moyo wa Injili. Wakina Petro, ikafika wakati wakihubiri Injili. Matendo ya Mitume ile sura ya 5 ule mstari wa 29, Mafarisayo na waandishi wakawazonga na kuwakemea kuwa wasubiri habari za Yesu, kuwa wasubiri Injili ili watu wapate kuokolewa. Petro akajibu akasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Kwa mtu mwenye moyo wa Injili ataitii sauti ya Bwana. Mwenye moyo wa Injili atamsikiza Bwana. Mwenye moyo wa Injili atamtumikia Bwana. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Mwenye moyo wa Injili atatembea katika utukufu wa Mungu aliye hai. Hatojali yale ambayo anayapitia, hatotazama yale ambayo yanasemwa juu yake, bali yeye atamtazamia Bwana, atamtii Bwana, atamsikiza Bwana. Kile ambacho Mungu amesema ndicho ambacho atakifanya. Kile ambacho Mungu amesema ndicho ambacho atakitenda. Kile ambacho Mungu amesema ndicho ambacho atatembea pamoja nacho. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kwa hiyo lazima tubebe mioyo ya Injili ndani yetu, tukaweze kumzalia Mungu matunda, ufalme wa Mungu kasimame. Kwa kila mmoja ambaye ana moyo wa Injili ndani yake, lazima mtumainie Mungu, lazima mpende Mungu, lazima mheshimu Mungu, lazima mtii Mungu, kwa sababu ndani yake ameubeba moyo wa Injili ambao wengine huo moyo wa Injili hawana. Ndio maana hawamheshimu Mungu, ndio maana ni wazinzi, ndio maana ni waongo, ndio maana ni wezi, ndio maana ni matapeli, kwa sababu ndani yao hawana moyo wa Injili ndani yao. Wana mioyo isiyofaa mbele za Mungu, wana mioyo ambayo imebeba maovu ndani yao. Kwa hiyo mpendwa ambaye unanisikia wakati huu, Imekupasa ndani yako kuwa na moyo wa Injili, ili Mungu ajitukuze kupitia wewe, ili Mungu ainuliwe kupitia wewe, ili Mungu afahamike mahali pa mataifa kupitia wewe. Unahitaji kuubeba ama kuupokea moyo wa Injili ndani yako. Unatembea kwa ujasiri, haijalishi watasema nini kwa ajili yako, haijalishi wataongea nini kwa ajili yako, haijalishi wanazungumza nini kwa ajili yako, ila wewe utamtazamia Bwana, utamtumainia Bwana, utamwangalia Bwana, utampenda Bwana, utamheshimu Bwana, utamsikiza Bwana, utamtii Bwana, utamnyenyekea Bwana, kwa sababu ndani yako una moyo wa Injili. Haleluya. Kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, tujifunze wapendwa, lazima tuwe na mioyo ya Injili ndani yetu. Unapokuwa na moyo wa Injili unakuwa mtakatifu. Unapokuwa na moyo wa Injili unakuwa ni mtu mwenye kutamani wengine wamjue Mungu, wengine wamfahamu Mungu, wengine wampende Mungu, wengine wamtumikie Mungu. Shauku yako na kiu yako ni kuona wengine wakimwabudu Mungu aliye hai, wengine wakimjua Mungu aliye hai. Hiyo ndio shauku na kiu yako. Kwa mpendo katika Bwana, na kukumbusha asubuhi ya leo, beba moyo wa Injili ndani yako, pokea moyo wa Injili ndani yako, maana ni hazina nzuri na ni njema yenye manufaa katika maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ubebe moyo wa Injili. Amen. Kwa kila mmoja lazima akabebe moyo wa Injili ndani yake. Paulo anasema katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume, fungua Matendo ya Mitume ile sura Mitume, fungua hapo Matendo ya Mitume ule mstari wa ile sura ya 21, ule mstari wa Matendo sura ya 21 ule mstari wa 11. Maandiko yanasema ya kwamba alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Mstari unaofuata wa 12. Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Mstari unaofuata. Ndipo Paulo alipojibu, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa ni tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana Yesu. Paulo akasema kwamba niko tayari si kwa kufungwa tu, hata kuuawa kwa ajili ya jina la nani? La Yesu. Kwa Paulo alikuwa ameubeba moyo wa Injili ndani yake. Alitamani wengine waokolewe, alitamani wengine wafunguliwe, alitamani wengine wakombolewe, alitamani wengine wamjue Mungu aliye kweli, alitamani wengine wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Akasema niko tayari hata kuuliwa, si kufungwa tu, si kupigwa tu, hata kupoteza uhai wangu kwa ajili ya Injili kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya kweli. Oh, haleluya! Kwa mpendo katika Bwana, lazima uwe na moyo wa Injili. Ukibeba moyo wa Injili, hautaogopa vita, hautaogopa majaribu, hautaogopa maneno ya watu. Utamtii Bwana, utamsikiza Bwana, utamheshimu Bwana. Amen. Kwa mpendo katika Bwana, lazima ujue namna gani imekupasa we kama mtu uliokoka, we kama muamini katika Kristo, usio na moyo wa usengenyaji, usio na moyo wa uongo. Huo moyo utakupoteza, huo moyo utakufanya ushindwe kuziona baraka za Mungu juu ya maisha yako. Huo moyo utakufanya ushindwe kuona ukuu wa Mungu juu ya maisha yako. Utakufanya ushindwe kuona wema wa Mungu juu ya maisha yako, kwa sababu Bwana kutazama ndani yako anauona moyo wa maumivu, anaona moyo wa kinyongo, anaona moyo wa umimi, anaona moyo wa wivu, anaona moyo wa tamaa mbaya, anaona moyo wa uzinzi. Oh, haleluya! Kwa mpendo katika Bwana, Mungu akutazamapo, akiangalia ndani yako, auone moyo ulio wa Injili ndani yako, auone moyo unaowaza mema kwa ajili yake, unaowaza mema kwa ajili ya ufalme wake. Kwa mpendo katika Bwana, lazima utembee kwa maelekezo na kwa mwongozo wa Mungu aliye hai. Paulo akasema kwamba ijapo nitafungwa, lakini nipo tayari hata kuuliwa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Bwana. Alikuwa na ujasiri, hakuogopa mauti, hakuogopa kufungwa, hakuogopa gereza, hakuogopa maaskari, hakuogopa watesi na maadui zake, ila yeye alimtazamia Bwana. Anasema kwamba kwa yuko Mungu ambaye ampaye kushinda, ampaye kuitenda kazi pasipo woga, pasipo hofu. Maana Yesu amesema kwamba mtakapotembea katika njia zake, mtakapokubali na kutii kuwa wanafunzi wake, atakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Mtakapokubali kuupokea moyo wa Injili ndani ya mioyo, ndani yenu, atahakikisha usalama wenu, atahakikisha uzima wenu, hatowaacha peke yenu, hatowaacha yatima, hatowaacha wajane, bali atakuwa upande wenu akiwapigania, akiwatetea, akiwashindia. Unapokuwa na moyo wa Injili, unakuwa ni hodari katika Bwana, unakuwa ni jasiri katika Bwana, unakuwa ni shujaa katika Bwana, unakuwa ni jemedari, mtu wa vita katika Bwana. Pepo watakuogopa, majini yatakuogopa, mizimu itakuogopa, wachawi watakukimbia, kwa sababu umefunikwa na utukufu wa Mungu aliye hai. Neema ya Bwana imekuzingira, uwezo wa Bwana umekuzingira, nguvu za Mungu zimekuzingira. Kwa kila kijaribu, wanauona ulinzi wa Mungu umekuzingira, neema ya Mungu imekuzingira. Kwa mpendo katika Bwana, lazima ulijue hilo, lazima ulitambue hilo, upokee moyo wa Injili ndani yako. Huo moyo wa jiwe uondoke ndani yako. Ni moyo wa shetani, ni moyo wa ufalme wa giza, usiomheshimu Mungu, usiomtii Mungu, usiompenda Mungu, usiomjua Mungu, usiotamani hata kumjua Mungu. Ni moyo wa jiwe. Kwa asubuhi leo, mpendo katika Bwana, Nakukumbusha, lazima ukabebe ama kupokea moyo wa Injili ndani yako. Hauwezi ukapokea majibu ya maombi yako, majibu ya mfungo wako pasipo kubeba moyo wa Injili ndani yako. Kwa lazima ubebe moyo wa Injili ndani yako, umtumainie Mungu, umtazame Mungu, umpende Mungu, umjue Mungu. Amen. Kwa mpendo katika Bwana, lazima ulitambue hilo, lazima ulijue hilo. Watu wengi leo, tazama maisha yao, ni maisha ya mateso, ni maisha ya maumivu, ni maisha ya kutapatapa, kwa sababu ndani yao wamebeba moyo wa jiwe, moyo wa uzinzi, moyo wa sherati, moyo wa wezi, moyo wa tamaa mbaya, moyo wa uongo, moyo wa utapeli. Tazama maisha yao. Wengine wanachoma moto, wengine wanauliwa kwa vifo vibaya, kwa kupigwa, wengine wanakufa kwa magonjwa yasiyo na tiba, kwa sababu wamemkataa Bwana naye Bwana amewakataa. Wamemdharau Bwana naye Bwana amewadharau. Wamemwacha Bwana naye Bwana amewaacha. Kwa mpendo katika Bwana, dunia inapita pamoja na tamaa zake. Ulimwengu utapita pamoja na vitu vyake, ila neno la Bwana ladumu hata milele. Injili ya Bwana yadumu hata milele. Watumishi wa Bwana wadumu hata milele. Masihi wa Bwana wadumu hata milele. Wateule wa Bwana wadumu hata milele. Wote ambao wamemtumainia Bwana wadumu hata milele. Wote ambao wamemkimbilia Bwana wadumu hata milele. Anasema hivi katika Zaburi ile 125. Fungua Zaburi 125. Zaburi 125. Maandiko yanasema kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni wakaa milele. Akiwa maana ya kwamba wote ambao wamepokea moyo wa Injili ndani yao, wapitapo kwenye magumu na maumivu, hawatatikisika, wakaa milele, wadumu milele. Haijalishi wanapitia nini, haijalishi wanakumbana na nini kwenye maisha yao, lakini watadumu katika Bwana, watasimama katika Bwana, watatembea katika Bwana, wataishi katika Bwana, watabeba katika Bwana. Kwa hiyo mtu katika Bwana lazima ukatembee kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Usibebe moyo wa jiwe ndani yako, usibebe moyo wa uzinzi ndani yako, usibebe moyo wa uongo ndani yako. Wengi sana waabudu Mungu katika roho, lakini si katika kweli. Wameiacha kweli, wameitupilia mbali kweli, wameichukia kweli, hawaipendi kweli. Unapoambiwa kweli wanachukia ndani yao. Unapoambiwa kweli wanasema watumishi wa Mungu, kwa sababu ndani yao hawajaupokea moyo wa Injili, ndani yao hawajabeba moyo wa Injili. Ndio maana wanachukia mahubiri yaliyo ya kweli, wanapinga mahubiri yaliyo ya kweli. Kwa mpendo katika Bwana, lazima ukamtazamie Mungu, lazima ukaupokea moyo wa Injili ambao ndani yake umebeba uzima milele, ndani yake umebeba maisha mazuri, ndani yake umebeba heshima na utukufu wa Mungu aliye hai, ndani yake umebeba mamlaka, ndani yake umebeba nguvu. Kwa mpendo katika Bwana, asubuhi ya leo nakukumbusha wewe ambaye ndani yako una moyo wa jiwe, wewe ambaye ndani yako una moyo wa uzinzi, una moyo wa uasherati, una moyo wa uongo, una moyo wa usengenyaji, una moyo wa utapeli, huo moyo wa ustahili, huo moyo wa ufembe za Bwana, imekupasa kuuondoa moyo na kuupokea moyo wa utakatifu ambao ni moyo wa Injili, ambao ni moyo wa kweli, ambao ni moyo ambao umebeba upendo ndani yake. Kwa hiyo jioni, asubuhi ya leo lazima ukamjue Mungu aliye hai. Amen. Kwa mpendo katika Bwana, lazima ulijue hilo, lazima utambue hilo. Maasema wamtumainio Bwana kama mlima ni kama mlima wa Sayuni. Kwa kila ambaye amepokea moyo wa Injili ndani yake, mtu huyo amemtumainia Bwana. Mtu huyo hajamtumainia mwanadamu, mtu huyo hajamtumainia Yote yule kwenye maisha yake, bali amemtumainia Mungu. Hajatumainia kazi, hajamtumainia mme, hajamtumainia mke, hajatumainia baba, hajamtumainia mama, hajamtumainia kaka au dada, bali amemtumainia Mungu aliye hai. Hajatumainia watoto, bali amemtumainia Mungu aliye hai. Kwa kila ambaye mwenye moyo Injili ndani yake anamtumainia Mungu aliye hai, anamtumainia Mungu mwenye nguvu, anamtumainia Mungu mwenye uweza, anamtumainia Mungu asiye na mwisho. Anasema mimi ndiye mwanzo tena mwisho. Kwa nakukumbusha wewe mpendwa katika Bwana, lazima ili ufanikiwe, ili ubarikiwe, ili uinuliwe, ili uzidi kuona wema wa Mungu juu ya maisha yako, ili uzidi kuiona amani ya Mungu juu ya maisha yako, lazima ubebe moyo wa Injili ndani yako. Lazima upokee moyo wa Injili ndani yako. Ule moyo wa jiwe ambao ni moyo wa shetani, ambao ni moyo wa ibilisi, ambao ni moyo wa mpinga Kristo, lazima ukatae ndani yako. Moyo usiyeipenda kweli, moyo usiyeitii kweli, moyo usiyeitaka kweli, huo moyo ni chukizo machoni pa Bwana. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia, fungua Yeremia 17 ule mstari wa 5. Nitasoma. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake haimwacha Bwana. Tazama, maandiko yasema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Tazama, kila ambaye ametumainia kazi, kila ambaye ametumainia biashara, kila ambaye ametumainia cheo alichonacho, kila ambaye ametumainia mali alizonazo, na hata moyoni mwake haimwacha Bwana, mtu huyo amelaaniwa. Maandiko yanasema kwamba mtu wa namna hiyo amelaaniwa, ambaye ametumainia vitu vingine na ndani yake amemwacha Bwana, na ndani yake amemkataa Bwana, na ndani yake ameukataa moyo wa Injili. Kwa mtu wa namna hiyo amelaaniwa, atembea katika laana, atembea katika mauti, atembea katika ukiwa na ujangwa katika ulimwengu wa roho. Ila mtu ambaye amempokea Bwana, amepokea moyo wa Injili ndani yake, mtu anatembea katika baraka, anatembea katika uzima wa milele, anatembea katika utele, anatembea katika ustawi. Kwa mpendo katika Bwana, na kukumbusha asubuhi ya leo, lazima ukaukatae moyo wa jiwe, ukaupokee moyo wa Injili ndani yako, ili upate kubarikiwa, ili upate kuinuliwa, ili upate kumwona Mungu akubariki, Mungu akuinua, Mungu akupigania, Mungu akutetea. Lazima ukatae moyo wa uzinzi ndani yako, ukatae moyo wa shati ndani yako, ukatae moyo wa uongo ndani yako, ukatae moyo wa utapeli ndani yako, upokee moyo wa Injili ndani yako, ambao kufanya uweze kufika kwenye mafanikio, uweze kuingia uzima milele. Leo watu wanapenda injili laini laini, hawapendi injili ngumu, kwa sababu wanajua mioyo yao ni mioyo iliyo hasi, mioyo yao ni mioyo yenye kumchukia Mungu aliye hai, mioyo yao haipendi kweli, mioyo yao inawaza mabaya muda wote. Ule mstari wa 6 anasema hivi, maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Mstari wa 7, Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Tazama, amebarikiwa mtu yule ambaye anamtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amebarikiwa mtu yule ambaye ndani yake ameupokea moyo wa Injili ndani yake. Amebarikiwa mtu yule ambaye ndani yake ameubeba moyo wa Injili. Kwa kila ambaye ameubeba moyo wa Injili ndani yake amebarikiwa. Anasema, na baraka ni hapo mtakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wenu, ila laana ni hapo msiposikiza sauti ya Bwana Mungu wenu. Kwa moyo wa Injili unapokaa ndani ya mwanadamu, unampa kumheshimu Mungu, unampa kumtii Mungu, unampa kumsikiza Mungu, unampa kumtafuta Mungu kwa kiu na kwa shauku kubwa, unampa kumpendeza Mungu wakati wote, unampa kunyenyekea mbele za Mungu, unampa kujibidisha katika ufalme wa Mungu. Huo ndio moyo wa Injili. Unapokaa ndani ya mtu, lazima kuna mema ataonekana katika maisha yake. Lazima kuna mema ambayo ataonekana katika jamii aliyopo. Watafaidika, watanufaika kupitia mtu yule ambaye amepokea moyo wa Injili ndani yake. Na hata wao wakimsikiliza na kumtii, hata wao pia watapokea moyo wa Injili ndani yao. Kwa mpendo katika Bwana na kukumbusha. Amen. Kwa lazima upokee. Lazima ukubali kupokea moyo wa Injili na kukaa nao ndani yako. Kupokea moyo wa Injili na kuubeba ndani yako, ili Mungu akubariki, ili Mungu akuinue, ili Mungu akutukuze katikati ya mataifa. Biblia inasema kwamba Yesu akaizalau aibu. Yesu akaizalau aibu. Kwa nini Yesu alizalau aibu? Kwa sababu Yesu alikuwa ndani yake ameubeba moyo wa Injili. Alikuwa ndani yake ameubeba moyo wa habari njema juu ya mataifa, juu ya ulimwengu, kama jinsi ilivyo leo. Wakina Petro pamoja na mitume hawakuogopa wala hawakuionea haya Injili. Walisimama kwa ujasiri katikati ya mataifa, katikati ya masoko, katikati ya masinagogi, wakasema Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anakomboa, Yesu anafufua, Yesu anabariki, kwa sababu ndani yao walikuwa na mioyo ya Injili. Hawakusikiza wanadamu, walimtii Mungu. Hawakuogopa wanadamu, walimtii Mungu, kwa sababu ndani yao walikuwa wamebeba mioyo ya Injili. Ndani yao walimsikiza Bwana, walimtii Mungu. Hawakuogopa kuchekwa, hawakuogopa kudharauliwa. Maana walijua huko wakati ambao Mungu atajitukuza kupitia sisi, huko wakati ambao Mungu hatajifunua waziwazi machoni pa watu, machoni pa mataifa, na ajulikane kuwa yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu anayebariki, yeye ni Mungu anayeinua, yeye ni Mungu anayeponya, yeye ni Mungu anayekuza. Kwa kila ambaye aliupokea moyo wa Injili ndani yake alifanyika kuwa chombo kiteule cha kazi ya Mungu. Alifanyika kuwa chombo kiteule cha kazi ya Bwana. Kila alikopita, hata kama hakujitambulisha, walimjua huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Ongea yake, vaa yake, tembea yake inamtambulisha ni nani, kwa sababu ndani yake ameubeba moyo wa Injili ambao unamfanya kuonekana katika muonekano huo, katika muonekano wa utukufu wa Mungu aliye hai. Kwa kila ambaye alipokea moyo huu, alipopita alifanyika nuru, alipopita aliangaza katikati ya mataifa, katikati ya watu, katikati ya makutano, kwa sababu yeye ni nuru. Unapopokea moyo wa Injili unafanyika kuwa nuru katikati ya watu. Anasema nanyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa mpendo katika Bwana, na kukumbusha asubuhi ya leo. Amen. Kwa lazima tukatae moyo wa uzinzi ndani yetu.
ambao wengi wameupenda, wengi wameungania, wengi wameshindwa kuuacha. Moyo wa ulevi lazima tukatae. Moyo wa tamaa mbaya lazima tukatae. Moyo wa kupenda fedha pamoja na dunia lazima ukatae ndani yako, ili ufanikiwe, ili ubarikiwe, ili ufanyike kuwa nuru katikati ya giza. Upitapo uangaze, upitapo sehemu uonekane. Wapendwa wasipende, lazima utangaze matendo yao, lazima utafichua siri zao, lazima utasema ile kweli ya Mungu aliye hai, kwa sababu ndivyo jinsi ulivyo. Ndani yako panasema ndio ndio, hapana hapana, kwa sababu ndani yako huko moyo wa Injili unaonena mema. Haleluya! Kwa mpendo katika Bwana, lazima ulijue hilo. Amen. Nahitaji kuona utukufu wa Mungu, nahitaji ukiona neema ya Mungu ikiwa pamoja na wewe. Kumbuka katika Yohana 3:16 anasema, fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 3 ule mstari wa 16, anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa tafsiri nyingine ya kwamba kila amwaminie aweze kupokea moyo wa Injili ndani yake, apate kuwashuhudia wengine, apate kuwafundisha wengine, apate kuwaokoa wengine. Kwa kila amwaminie yeye apokee moyo wa Injili. Amen. Kwa lazima mpendo katika Bwana ulijue hilo. Umemwamini Bwana na Bwana amefanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa lazima utembee katika neema hiyo. Lazima ukubali kupokea moyo wa Injili ndani yako ili ufanikiwe, ili ubarikiwe, ili uinuliwe, ili utumike sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ili upate kumwona Mungu akubariki, Mungu akuinua, Mungu akutukuza, Mungu akutumia kama chombo katika kazi yake, katika shamba lake, katika jengo lake. Kwa sababu kila ambaye aliyopokea moyo wa Injili hakutazama mazingira, hakuangalia watu, hakuangalia vitu, bali mtazamia Bwana, bali mtumainia Bwana. Kwa lazima tupokee moyo wa Injili, moyo wenye mema ndani yake, moyo wenye uzima ndani yake. Haleluya. Kwa mpendo katika Bwana, ukatae moyo wa tamaa mbaya, ukatae moyo wa uasherati, ukatae moyo wa uzinzi, ukatae moyo wa uongo, ukatae moyo wa utapeli, ukatae moyo wa ulevi ndani yako. Kwa asubuhi ya leo natamani sana kila mmoja ambaye anisikia mahali hapa, pokea moyo wa Injili ndani yako. Pokea moyo wa Injili ndani yako. Pokea moyo wa Injili ndani yako. Ndani yake uko utukufu wa Mungu. Ndani yake yako mema ya Bwana. Ndani yake uko uzima milele. Ndani yake uko ushindi juu ya maisha yako. Ndani yake Uko ustawi kwenye kazi ya mikono yako, ndani yake yako mazuri kwa ajili ya maisha yako. Yesu anawaambia wanafunzi wake, hakika wakati huu mtapokea mara mia, na wakati ujao mtalisi pamoja nami katika ufalme wa mbinguni. Kwa mpendwa katika Bwana, tumepoteza ile neema ya baraka, tumepoteza ile neema ya uzima, tumepoteza ile neema ya kuwa wana wa Mungu, tumepoteza ile neema ya kuisikia sauti ya Mungu ikisema na sisi, kwa sababu ya kuukataa moyo wa Injili na kupokea moyo wa jiwe ndani yetu. Kwa mpendwa katika Bwana, nazidi kukuasa na kukumbusha, ni kweli leo unaona uzinzi wa thamani kwako, leo unaona ulevi wa thamani kwako, leo unaona usengenyaji wa thamani kwako. Siku ikipita haujasengenya, siku ikipita haujazini, siku ikipita haujalewa, haujisikii kabisa. Umeona vitu hivi ni vya thamani sana kwenye maisha yako, lakini hacha nikwambie neno hili, unavyoviona leo, huko wakati hutoviona tena. Unavyovipenda leo, huko wakati hutoviona tena. Iwe ni pombe, iwe ni uzinzi, iwe ni uasherati, iwe ni utapeli, iwe ni ujambazi, iwe ni uuaji, hupo wakati hautoviona tena wala kuvisikia tena, ukiwa umekwisha kulala mavumbini, ukiwa umekwisha kurejea mavumbini, na baada ya kifo hukumu. Wakati huo unalia na kuomboleza, ukitapatapa huku na kule, ukihitaji msaada, ukihitaji upewe nafasi ya kurudi duniani, hiyo nafasi hutoiona tena. Maana maandiko yanasema kwamba saa ya wokovu ni sasa, saa ya kumjua Mungu ni sasa, saa ya kuyafanya mapenzi ya Mungu ni sasa, saa ya kuitii sauti ya Mungu ni sasa. Angali ukiwa mzima, angali ukiwa unaishi, huo ndio muda wa kumpokea Mungu aliye hai. Huo ndio muda wa kumjua Mungu aliye hai. Huo ndio muda wa kumtumikia Mungu aliye hai. Huo ndio muda wa kumpendeza na kumheshimu Mungu aliye hai, si muda mwingine. Wakati unaposikia Injili ikihubiriwa, Injili ikitangazwa, huo ndio wakati wa kuchukua uamuzi na kuchukua hatua ya kuweza kumwamini Bwana na kuweza kupokea moyo wa Injili ndani yako na kuishi pamoja nao na kutembea pamoja nao. Kwa mpendo katika Bwana, na kukumbusha, natamani, natamani, natamani wewe ambaye unanisikia wakati huu, nasema na mtu mmoja katikati yenu ambaye sikio lake amelifungua apate kusikia, ambaye moyo wake ameufungua apate kupokea. Na hata mpaka sasa naona kuna mtu mmoja amekwisha nielewa na amekwisha kupokea. Amen. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Yatende yale yaliyo mema kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, ili ubarikiwe, ili uinuliwe, ili utukuzwe kwa mkono wa Mungu aliye hai. Usionee haya Injili, usionee haya wokovu, usionee haya kweli ya Mungu. Inapokupasa kusema kweli, sema kweli. Inapokupasa kuihubiri Injili, ihubiri Injili. Inapokupasa kusema wema wa Mungu, useme wema wa Mungu. Inapokupasa kushuhudia matendo makuu ya Mungu, yashuhudie matendo makuu ya Mungu. Kwa mpendo katika Bwana, Mungu ameinua watumishi wake nyakati hizi za mwisho kwa lengo la kuweza kuwafanya wengi wawe wanafunzi wake, kuwafanya wengi wawe wateule wake, wawe watumishi wake katika kazi yake, katika jengo lake, na katika nyumba yake, na katika shamba lake. Akasema katika Yoeli kuwa atainua vijana wa kiume na wa kike nyakati hizo za mwisho ambazo ni hizi, naye atawapa roho yake ndani yao, nao watatabiri. Amen. Kwa mpendwa katika Bwana, natamani sana asubuhi ya leo ukapate kuutambua wajibu wako, ukapate kuufahamu wajibu wako. Ni yapi ya kupasa kutenda? Ni yapi ya kupasa kufanya? Ni yapi ya kupasayo kuyaishi? Ni njia ipi ikupasayo wewe kutembea ndani yake? Ni njia ipi ikupasayo wewe kuifuata? Ni njia ipi ikupasayo wewe kuielekea na kuishika katika siku zote za maisha yako, ili Mungu akubariki, ili Mungu akuinue, ili Mungu akukuze. Iko njia ambayo imekupasa wewe kuitembelea, ambayo njia hiyo ni Yesu peke yake. Anasema katika Yohana 14:6, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo kupita katika mimi. Kwa njia ya kumfikia Baba ama njia ya kumwona Baba ni Yesu. Hiyo ndio njia ambayo imekupasa wewe kuishika na kuing'ang'ania na kutembea ndani yake, ili umwone Mungu akubariki, umwone Mungu akuinua, umwone Mungu akutumia kwa viwango vikubwa. Lazima ukubali Kumpokea Yesu. Lazima ukubali kukaa na Yesu. Lazima ukubali kutembea na Yesu. Lazima ukubali kula na Yesu. Lazima ukubali kumsikiliza Yesu. Lazima ukubali kumtii Yesu. Lazima ukubali kumpendeza na kumfurahisha Yesu. Maana yeye ndiye njia, tena kweli na uzima, wala hapana mwingine zaidi yake, wala hapana mwingine kama yeye. Yeye aliyekuja akasema, mkiniamini mimi mtaupokea uzima milele, mkiniamini mimi mtaponywa magonjwa yenu, mkiniamini mimi mtafunguliwa, mkiniamini mimi mtakombolewa, mkiniamini mimi mtainuliwa, mkiniamini mimi mtaheshimiwa na mataifa. Oh, haleluya, amen. Tukimwamini yeye, wachawi wanatukimbia. Tukimwamini yeye, waganga wanatukimbia. Tukimwamini yeye, mapepo yatukimbia. Tukimwamini yeye, majini mizimu yatukimbia. Tukimwamini yeye, ho kuzimu haitasimama mbele yetu. Ho kuzimu haitaweza kusema nasi. Ho kuzimu haitaweza kushika vitu vyetu. Ho kuzimu haitaweza kufunga mali zetu, kufunga watoto wetu, kufunga vitu vyetu, kwa sababu tumemtumainia yeye mwenye nguvu, tumemtumainia yeye mwenye uweza, tumemtumainia yeye mwanzo tena mwisho. Amen. Oh, haleluya. Anasema hakika wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu talijenga kanisa langu, wala malango kuzimu haitaliweza. Petro waleo ni wewe. Anasema hakika ukimpokea yeye, hakika ukimwamini yeye, hakika ukimpenda yeye, hata kufanya kuwa jiwe ama mwamba, na katika wewe hatalijenga kanisa na kulisimamisha, wala malango ya kuzimu, iwe ni wachawi, iwe ni waganga, iwe ni mapepo, iwe ni majini, iwe ni mizimu, haitakuweza milele, haitakuweza daima. Maana kila utembeapo amekupa kumiliki, kila utembeapo amekupa kutawala. Haijalishi unasema nini, haijalishi wameandaa majeshi makubwa kiasi gani, haijalishi wameandaa silaha kubwa kiasi gani, ila ukuonapo wewe utukufu wa Mungu, majeshi ya mbinguni yamekuzingira, majeshi ya mbinguni yamekufunika, majeshi ya mbinguni yametangulia mbele yako kusawazisha na kuweka sawasawa, ili upitapo upite katika hali ya usalama, ili upitapo upite katika hali ya ushindi kwa jina la Yesu. Oh, haleluya. Kwa hiyo ukimpokea Yesu akakaa ndani yako, akatembea na wewe, akasema na wewe, akala na wewe, anasema mlipowapokea wadogo mfano wa hawa, mlinipokea mimi. Mlipowalisha hawa, mlinilisha mimi. Mlipowavisha hawa, mlinivisha mimi. Mlipoenda kuwatazama kifungoni hawa, kuwatazama walipougua, kuwatazama walipokuwa wagonjwa, hapana, hamkuwatazama wao, mlinitazama mimi. Maana mimi nilikuwa ndani yao, maana mimi nilikuwa pamoja nao, maana mimi nilitembea pamoja nao, maana mimi nilitenda kazi pamoja nao, maana mimi nilisema ndani yao. Hakusema kwa akili zao, hakusema kwa fahamu zao, hakuhubiri kwa akili zao, hakuhubiri wala kusema kwa elimu ya kidunia, kwa elimu ya kibinadamu, bali tazama, walisema kupitia mimi, walisema kwa elimu ya kimbingu, walisema kwa maelekezo yangu, walitenda kwa maelekezo yangu, walifundisha na kuenenda kwa sauti yangu na kwa maelekezo yangu na kwa maagizo yangu, katika jina la Yesu, amen. Kuwa mpendo katika Bwana, kila ambaye alimpokea Yesu, maana aliupokea moyo wa Injili ndani yake. Kila ambaye alimwamini Yesu akasema, Yesu, kuanzia leo nahitaji kupokea Yesu, kuanzia leo yatosha msiba huu, yatosha maumivu haya, yatosha mateso haya, yatosha. Sasa nasikia habari zako ya kwamba viwete wanatembea tena, ya kwamba vipofu waona tena, ya kwamba viziwi wanasikia tena, ya kwamba wafu wanafufuka na kuwa hai tena, ya kwamba walemavu wanapokea uzima, ya kwamba wagonjwa wanapokea uzima. Nami Bwana, yatosha msiba ule unao, nahitaji neema yako, nahitaji sasa nikupokea, Nitembee pamoja nawe, nikupokea, niuone uzima huo ukikaa ndani yangu, niuone huo moyo wa Injili ukitembea pamoja nami, niuone huo moyo wa Injili ukikaa ndani yangu, ili uzima wa milele nikauone, ili ile hadi nikairisi kama watakatifu wengine. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata shida kwa sababu hutaki kumpokea Yesu. Unapata mateso, maumivu na uchungu kwa sababu ndani yako umeukataa moyo wa Injili, umeukataa moyo wa uzima, umeng'ang'ania maumivu, umeng'ang'ania mateso, umeng'ang'ania vitu ambavyo havina faida na wewe, vinazidi kukandamiza, vinazidi kuumiza, vinazidi kutesa, wakati yuko aliyepigwa kwa ajili yako, yuko aliyekufa kwa ajili ya dhambi zako, yuko aliyekufa kwa ajili ya magonjwa yako, yuko aliyekufa kwa ajili ya utumwa huo ulionao, yuko aliyekufa kwa ajili ya umaskini wako, yuko aliyekufa ili wewe upokee uzima. Anasema anajifanya maskini ili ninyi muwe matajiri. Yuko ambaye anajifanya maskini kwa ajili yako ili wewe umiliki, ili wewe utawale, ili wewe uwe mkuu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye unaisikia sauti wakati huu, Mungu anaacha nawe. Mungu anaacha nawe. Mungu anaacha nawe. Kama wafu walifufuliwa, kama Lazaro yapata siku 4 ameanza kunuka na kuoza, wewe ni nani wajikatia tamaa? Wewe ni nani waona kwamba Mungu hawezi tena? Wewe ni nani waona kwamba Mungu ameshindwa? Kama wafu walifufuka, waliokuwa wameoza, waliokuwa wameanza kutoa funza, aliposema njoo, alisimama tena, aliinuka tena, aliishi tena. Kama wako ambao walizaliwa ni walemavu tangu tumboni mwa mama zao, Yesu alipowaona, Yesu aliposema nao, walitembea na kupona, walitembea na kuwa wazima. Wewe ni nani ushindwe kupokea uzima? Wewe ni nani ushindwe kuona uponyaji juu ya maisha yako? Amini tu kwamba Yesu anaweza. Amini tu kwamba Yesu anaponya. Amini tu kwamba Yesu anaokoa. Amini tu kwamba Yesu ni yote katika yote. Yeye aliyeweza kukuumba mwanadamu, yeye aliyeweza kufanya mwanadamu, anasema vyote vilifanyika kwa huyo ambaye ndiye Yesu, wala pasipo yeye hakuna ambacho kilifanyika. Maisha ulionayo, uzuri ulionao ni katika yeye. Amen. Kwa mpendo katika Bwana, na kukumbusha jioni ya leo, yuko Yesu mahali hapa, ana haja nawe. Yuko Yesu mahali hapa, anakuhitaji. Yuko Yesu mahali hapa, anataka kasema na wewe. Yuko Yesu mahali hapa, anahitaji akabadilishe maisha yako, anahitaji akufanye kuwa kiumbe kipya, na ya kale yapite, na ya zamani yapite, na sasa yawe mapya juu ya maisha yako. Kuwa mpendwa katika Bwana, pokea moyo wa Injili ndani yako. Pokea moyo wa Injili ndani yako. Mungu ni mwaminifu, hapana kama yeye. Yeye aokoa, hapana kama yeye. Yeye abariki, hapana kama yeye. Yeye aliyeona thamani yako, aliyejua thamani yako, angali ulikuwa ni mwenye dhambi, angali ulikuwa ustahili kabisa mbele zake, akasema nitakwenda kuyabeba maovu yake, nitakwenda kuubeba uchafu wake, nitakwenda kuyabeba mapungufu yake, nitakwenda kubeba udhaifu wake, nitakwenda kubeba mateso yake, nitakwenda kubeba utumwa wake, ili yeye apate kuwa huru, ili yeye apate kupokea uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Mjue Mungu. Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujilia. Mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakapokujilia. Najua mahali hapo kuna ambaye amekisikia kile ambacho nakisema, amekisikia kile ambacho Roho wa Bwana anasema na moyo wake, anasema na utu wake wa ndani, anasema na hatua zake, ya kwamba mjue sana yeye ili upate amani. Yamkini hauna amani katika kazi, hauna amani katika afya yako, hauna amani katika ndoa yako, hauna amani katika huduma yako, hauna amani katika utumishi wako, lakini yupo ambaye ukimjua na ukampokea kwenye maisha yako, amani itakaa na wewe siku zote. Amani itadumu ndani yako, amani itaonekana ndani yako. Amen. Kwa hiyo Mungu hakubariki sana. Mungu akubariki sana. Naomba hapo ulipo usimame. Simama kwa miguu yako yote miwili. Naomba usimame hapo ulipo kwa miguu yako yote miwili. Uachilie moyo wako. Uachilie moyo wako. Uachilie moyo wako. Uachilie moyo wako mbele za Bwana. Nahitaji tukamwabudu Mungu. Nahitaji tukamwabudu Mungu. Jiachie tu mbele za Bwana. Tamani kumwona Yesu. Tamani kumwona Yesu. Tamani kumwona Yesu. Tamani kumwona Yesu. Rababa sakarabo shakarabo siki. Tamani kumwona Yesu akisema na maisha yako. Tamani kumwona Yesu akisema na huduma yako. Tamani kumwona Yesu akisema na ndoa yako. Tamani kumwona Yesu akisema na afya yako. Tamani kumwona Yesu akisema na mateso uliyo nayo na maumivu uliyo nayo. Karibu Yesu moyoni mwangu, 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 useme nami moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, useme nasi mahali hapa, karibu Yesu moyoni mwangu. Amina.
Basi barikiwa sana mpendo katika Bwana, barikiwa sana, barikiwa sana.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Sijaona kama wewe, sijaona, sijaona kama wewe Bwana, sijaona kama wewe, sijaona, sijaona kama wewe, sijaona, sijaona, yeah. Sijaona kama wewe Baba, sijaona, sijaona, kama wewe. Nimekukimbilia wewe ili nisiaibike, na kinywa changu kinene utukufu kwako milele. Nisiwe mbali na uso wako, na kweli yako inifunike. Giza litapotanda, nuru yako inimulike. Nitakuimbia zaburi, wimbo wa moyo wangu, sitowacha kukusifu ewe Mungu wangu, tena kwa wingi wa fadhili na wema wako kwangu, utadumu milele maishani mwangu. Sijaona kama wewe, sijaona, yeah. Sijaona kama wewe Baba, sijaona, hey, sijaona kama wewe Bwana. Nitatangaza ushindi asubuhi na mapema, maana vita yangu Yesu ni wewe umenishindia, na lile vazi la aibu ukanitoa ukanivika la heshima. Niseme nini Bwana? Hakuna kama wewe. Nitakuimbia zaburi, wimbo wa moyo wangu, nitakusifu milele, wewe Mungu wangu, tena kwa wingi wa fadhili na wema wako kwangu utadumu milele maishani mwangu. Sijaona, hey, sijaona, hey, wewe mwenye upendo kama wako Baba, sijaona, oh, sijaona kama wewe kwa uzuri wako, sijaona, sijaona kama wewe unayetenda maajabu, sijaona bado kama wewe bado, sijaona Bwana.